Kasongo.
Wenyewe hapa. Chef Cook niko hapa.
Mobali na nga.
Guys, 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 hatuna muda kupoteza mzee.
Hapo ni mpikaji, ungekuwa injinia, si ungevunja geti. Hapo ni unapika tu unaangalia.
Eh.
Eh?
Bwana.
Bwana, chakula changu ndugu yangu, uliniambia ni shilingi ngapi vile?
Ah, kwanza ulivyoviagiza, msikumbuke kwanza oda.
Okay.
Ulisema unataka nini na nini?
Nilikwambia naomba wali, kuku nusu, pembeni funga biriani.
Kuku nusu, biriani ya ngamia.
Ndio.
Sasa ngamia bwana, nimezunguka sipata ngamia hata huyu. Hapa mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka tukamate ngamia. Ili tutengeneze hiyo biriani ya nini? Ya ngamia. Na kwenye wali bwana, mimi niliandika pale kwamba na hoteli. Wewe nakuibia sasa siri, so utangaze kwa watu wengine bwana, mimi ni janja janja. Hoteli sina, hoteli ndo mimi. Sawa. Kwa mimi nikikamata mjinga sawa. Namkamata tunaenda kutafuta wote vitu. Sasa hapa cha kufanya hapa nimeanza kwanza na mboga za majani. Chinese ni nzuri.
Mimi hata ni tangu mwanzo mpaka mwisho ulipofikia hapo sikuelewi.
Tukatafuta Yaani tukatafuta
Chakula nilichokuagiza kiko wapi?
bwana, sina chako. Iko mwanza kwa kitu kuna kofia, utavaa kofia. Okay, vaa tuanze kazi. Tunaenda kutafuta kuku. Kuku mzuri tunampata Shekilango pale. Kuku mzuri tuende.
Kwa hiyo wewe kazi yako unafanyaje? Yaani wewe kazi yako unafanyaje?
Sisi tunapikia hapa hapa kwako babu.
Eh?
Tunapikia hapa hapa kwako. Mimi kidogo msela samani kwa hizo lugha za kihuni.
Au na usira wote ni mjinga mjinga tu.
Eh, kwa
Yaani wewe mimi nikuagize chakula kwa hiyo sasa kitazidi.
yani tunachukua kuku wa around 15 bei ndogo au tuchukue wa 20 ili tujisosomole.
Kuku bei gani? Yaani na wewe unakula?
Sasa bwana, sasa utapika vitu ambavyo hauli. Tutakata kipande cha bei yako afu itakachobaki nitabeba. Sawa. Lakini swala la nyanya pia tutaenda kutafuta, kuna genge zuri, tafuta nyanya, tafuta kitunguu. Kwa vaa, utavaa baadaye.
Hebu samahani.
Acha kusamea bwana, kawaida. Sasa hapa ndio kufanya.
Hebu usinitoe ndazimu.
Sufuria zingine unazo?
Hebu nenda kapumzike nyumbani.
Acha hizo.
Ni uvivu wa kulima ndugu yangu. Mashamba yako mengi. Kilombero kuna mashamba. Sawa. Umetokea wapi?
Mimi ni mtu wa Mpimbwe, sio Kilombero.
Mpimbwe hamna mashamba.
Kilombero inatoa mchele mtamu tu. Kyela na viunga vyake inatoa mchele mtamu tu. Nenda Mwadui. Sawa, Mwadui kamata Geita nzima kuna mchele mtamu tu.
Sasa hizi nguvu kwa daa unazipoteza bure.
Yaani kama nazimwaga.
Yaani wewe mtu mzima hapo kutembea hivi, sawa.
Weka neno hovyo.
Yaani sio ovyo, yaani ni waajabu mtu kutembea na eti uje unipikie kwangu. Sasa wewe na kuolewa kuna tofauti gani hapo?
Ni ndogo ambao kwamba mimi ninalipwa, ambaye ameolewa halipwi. Tofauti inakuwa ni ndogo, yani imetawanisha, yani kwa baba ntilie na kuolewa imetawanisha na mstari mdogo tu mwembamba.
Acha uvivu wa kulima, rudi Karime.
Iko ndo hivyo basi. Twende tukachukue vitu.
Acha uvivu wa kulima, rudi Karime.
Katunza hizi sufuria ndani bobu.
Alafu
Katunza hizi sufuria ndani bobu, afu tukazunguka tukachakate.
familia inajua kazi unaifanya hapa mjini.
Nani mpambanaji?
Kuzunguka kwenye majumba na mwenzako kwanza kuwapikia, huo sio upambanaji.
Sio.
Yaani wewe unafikiria kwenye eti kwamba wewe unatoa oda, alafu oda hiyo unataka uje upikie tena kwa hiyo mtu. Ni upambanaji hapo?
Ai, tunapikia hapa. Tunatoa.
Nakuuliza swali, huo ni upambanaji ama kuna kitu unakitafuta watu wavunje, kuna baadhi za amri?
Okay. Sawa, sikiliza. Kama basi uniamini.
Wewe mbona unataka kurudisha mambo ya nyuma wewe?
Kama uniamini sawa. Unaona kama wali tutachelewa, tutoe dongo.
Hebu kapumzike, ile dongo nitalitoa mwenyewe.
Dongo. Hebu tukalitoe tukapumzika.
Sio tukalitoe, nitalitoa mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Eh, mwenyewe.
Sasa tafanyeje? Na ndo huko nishaga, nipo kazini, mwanaume baba yupo kazini.
Sasa hii sio kazi.
Hapa mjini babu.
Eh? Yaani una usera wote, yani sura yako, muonekano wako umetokea kijijini.
Samahani mimi kwa kuongea kisela. Mimi kidogo mimi mtoto wa mjini babu.
Yaani kuweka hiyo babu, yani haimaanishi chochote. Wewe ni boya.
Naishi Mbagala rangi tatu kwa Msuguri.
Kwa hiyo ndo mjanja. Hebu nani rudi Karime. Kapumzike. Unajua hujachelewa, huu ndo Januari.
Aha, kwa bado.
Ukipambana mpaka mwezi wa 12 unaweza ukawa na viera ukaja huko.
Bwana wewe, kazi ya kilimo ngumu. Swala la kusubiria kitu unakifukia chini, usubirie mvua ambao hujampangia mtu alete mvua. Vitu tu vya kununua vinachelewa. Alete mvua. Mvua ije ianguke pale. Mazao yaseme kwa wakati wake kwamba sasa nainuka. Bwana, kilimo sio mchezo bwana.
Lakini swala la kuzunguka na sufuria kwenye majumba ya wanaume, samani, lakini na labda unaona hivi naongea maneno makali. Na kuokoa wewe kwa dunia tuliyopo.
Wanaume lina ukali gani? Hilo wanaume.
Na kuokoa wewe kwa dunia tuliyopo.
Ndio dunia.
Yaani kuzunguka hivi sio issue. Ni bora ungekuwa na kisehemu chako tungekuheshimu. Lakini kama unazunguka hivi
Mimi siwezi kufanya kazi za kitoto eti niwe mantilie sijui kama mantilie mtaani. Siwezi huo utoto.
sasa huu unaofanya wewe ndio ukubwa. Huu ni zaidi ya utoto.
Hoteli inayotembea, hoteli Basi it's okay.
Eh? Sasa kama utapika na maana na deki si utapiga.
Hapana, nani?
Eh?
Niongeshe basi nani spinach ya Uswisi hizo. Nini spinach zenu za ovyo ovyo. Ili 50,000.
Hebu acha ujinga, hebu leta.
Ya 5 star hotel, okay. Hapa safi. Hapa sana tumekuwa ndugu.
Hebu sikiliza. Nimekwambia hivi kapumzike ndugu yangu. Hapa hamna kazi utakayoifanya kwangu.
Sijachoka kaka.
Tuache tu uvivu. Baba kama wewe kunipikia mimi ni aibu.
Imekaa vibaya kweli.
Imekaa vibaya. Ni aibu.
Kuna kaibu nimeanza kukapata kweli, imekaa vibaya.
Kwa mbali, kwa mbali.
Kwa mbali kweli nimejizalilisha, nimejivua nguo.
Umekaona. Sawa. Nikikuangalia wewe ni kama mtu mzima. Almaarufu umri umeenda.
Yani kwa ajili nyingine veterani.
Sijui veterani. Sasa veterani kumpikia veterani mwenzako.
Ehe.
Hebu kapumzike.
Ni mbaya. Tunajitafutia matatizo mengine kuona mtu ni mshenzi, kumbe hana tabia mbaya.
Sawa.
Naomba niende kwa amani.
Bana, sio kwa amani, tuna nimekubariki.
Ah, asante basi.
Lakini ungevua hiyo nani, tafuta kazi nyingine ya kufanya, mimi nafikiri ingekusaidia.
Haya basi nashukuru.
Sawa.
Mkono mtupu huu hapa kulamba ni ngumu.
Eh? Ni ngumu sababu una uchafu mwingi kwanza.
Ni ngumu. Basi niache na chochote kitu.
Ah, sasa ndio hiyo tabia ambayo ndo sitaki mimi.
Ah, kuna Msimbazi nimemuona mfukoni ameingia.
Yaani huyu Msimbazi ni ile niliwekwa endo kaingia.
Kaingia. Mimi shabiki wa Yanga ila Msimbazi na uchukua huu.
Ndio nasema hivi, hii nikajua utaleta. Sasa kama hujaleta, alafu kupokea pokea bila kutoa ni mbaya pia. Nani fungua geti?
Ko nanifanya namna.
Hebu wewe, hebu katafute kazi ya kufanya.
Nigusie wa Msimbazi basi.
Sasa kwenye kuguswa na kugusana hapo ndo mbaya.
Aha, ni mbaya, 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 mbaya sana.
Mbaya hiyo wanaita vijana. Acha hizo kazi. Sawa. Unaweza ukaimba kwaya. Unaweza ukawa mlinzi hata wa kanisa. Nani atajua kama unalindaga?
Basi.
Eh?
Basi.
Lakini kwaya
Basi nishajidhalilisha vya kutosha. Aibu ni yangu. Acha nibebe. Aibu ni yangu.
ikumbatie isije kadondoka.
Aibu ni yangu.
Hii ni maajabu.